Ama tushirikishane neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 mpaka pale mwishoni. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 mpaka pale tunapoendelea. Neno la Mungu linasema, umefika, tutasoma. Neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako. Amen. Amen. Aya, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, mstari wa 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka machoni, ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Haleluya. Tuishie mstari wa 19. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnaitikia, mnanitia moyo na mimi huku. Amen. Haya, kichwa cha somo ambacho nataka tu discuss ama tujifunze asubuhi ya leo ni kwa habari ya neno la Mungu linavyosema. Sasa ni namna gani ya kuwa moto, namna ya kuendelea kuwa moto, namna ya kuendelea kuwa nini? Moto. Jamani, moto tunaufahamu, tunapikia moto. Moto unafanya nini? Moto una kazi gani? Ha? Tunapikia moto. Moto una kazi gani nyingine? Ha? Moto una kazi gani? Ni kupika tu. Unafanya nini tena moto? Kuunguza. Okay, sawa. Moto unaunguza kweli, nimeshaungua na moto. Moto unaunguza. Nini tena? Moto kukausha vitu vibichi. Excellent. Moto unakausha vitu vibichi. Moto, tukisema moto tunasema hot. Hot, jua lenyewe ni moto, si ni sawa? Kwa hiyo role za jua na zenyewe ni role za nini? Za moto. Ha? Okay, moto lakini unafanya nini? Una purify dhahabu ili iwe safi, inapitishwa kwenye nini? So inatakasa. Moto unatakasa. Lakini moto ni picha. Hakuna chochote kinachosogea kwenye moto kikawa kidhaifu alafu kikaishi, si ni sawa? Chochote kinachosogea kwenye moto ama kitatoka kikiwa kisafi zaidi, au kitatoka kikiwa kimekomaa zaidi, ama kitatoka kikiwa majivu. What does it mean?
Maana yake tunaposema kuwa moto, tunamaanisha kuwa active. Amen? Kuwa active. When you are active, unapokuwa imara, kuwa moto, huyumbishwi yumbishwi, hubabaishwi babaishwi, that is kuwa nini? Kuwa moto. Lakini kuna vitu ambavyo vinafanya moto uendelee kuwaka. Katika kitabu cha Waamuzi, Walawi, Leviticus. Katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari ule wa 3 utasoma, Mungu anamwambia Musa, hawa makuhani waambie huu moto usizime, moto wa madhabahuni ulioko usifanye nini? Usizime. Maana yake ni nini? Maana yake kuna uwezekano wa moto kuzimika. Lakini anamwambia Musa awaambie makuhani wafanye wanaloweza kufanya, moto ulioko kwenye altar, ulioko kwenye madhabahu usizimike. Lakini Mungu hakuishia hapo, anamwambia Musa kuna vitu ambavyo wakiviweka kwenye moto utafanya ule moto ufanye nini? Uendelee kuwaka. Na hivi tunavijua, kuna mafuta sahihi yanayowasha moto, si ni sawa? Niwaulize tu, je, tunaweza tukatumia mafuta ya kula kuwashia chemli kwa sababu tu ni mafuta? Is it possible? Why? Japokuwa ni mafuta lakini sio mafuta sahihi. Kuni mbichi zinaweza zikawasha moto, si ndio? Jamani, zinaweza. Kwa nini? Japokuwa ni kuni lakini sio kuni sahihi zinazoweza kusababisha moto ufanye nini? Uwake. That means kuna vitu ambavyo ni sahihi vitakavyosababisha moto uwake, na kuna vitu ambavyo vinafanania na usahihi lakini sio sahihi. Moto kama ulikuwa unawaka ukaweka kuni mbichi, unafanyaje? Unazima, na kitakachotoka sio moto, tutaanza kutoa kitu kinachoitwa nini? Moshi. Hello? Tunaelewana vizuri? Sasa kumbe kuna vitu sahihi vya kuweka. Hatuwezi kuwasha moto kwa sababu tu tunajua liquid, vitu vya vimiminika fulani vya mafuta vinaweza, basi tuchukue nani maji tuweke kwenye tambi ile ya chemli, alafu tuwashe tukiamini kwamba yatakuwa nini? Yatakuwa mafuta ya taa. Haiwezekani, haiwezekani. Musa anaambiwa na Mungu kuna vitu ambavyo ni lazima viwepo ili kuhakikisha huo moto haufanyi nini? Hauzimiki. That's a picture. Hiyo ni picha ya vitu mbalimbali ambavyo Mungu anataka kutuonesha. Kwa kuna vitu ambavyo vikiwa applied kwenye ule moto, moto utazimika hata kama ule moto ulikuwa mkali kiasi gani. Jamani, tukileta zima moto, maji yatakayomwagika kwenye ule moto yatafanya ule moto ufanye nini? Uzime. So tunataka kujifunza nini asubuhi ya leo? Neno lililotumika ambalo nataka tulijadili hapa ni lukewarm, vuguvugu. Vuguvugu. Sijui kama tunaelewa maana ya vuguvugu. Wote tunakunywaga chai. Mara nyingi tunakunywa chai za vuguvugu. Mtu atasema lete chai ya moto. Aenda mgawani, si ndio? Lete chai ya moto. Mama ntilie, weka chai ya moto. Sijui, ila mimi sijui, labda nina mimi chai inayokuja mimi nakunywa hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku hata hiyo ya moto inayokuja nitafanya nini? Naomba na kisosi. Sasa wewe uliagiza ya moto, ungesema tukupe ya vuguvugu, si ni sawa? Sijui kama mnanielewa. Mwisho wa siku tutapoza ndio tunywe. Oh. Ninaposema vuguvugu mnanielewa. Lakini kwenye vuguvugu mara nyingi huwa kunaleta kichefuchefu.
Vyakula ambavyo ni vuguvugu vinaleta kichefuchefu, kwa sababu yani havieleweki ni vya baridi au vya moto. Yani kuna namna unaweza ukala ukasikia naomba limao. Sasa, mbona analamba limao? Kichefuchefu kwa sababu ya uvuguvugu wa chakula. Kuna vyakula vingine vikiwa vuguvugu havikufai, kama supu. Supu ikiwa vuguvugu haikufai, inaweza ikakutapisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mimafuta pale inaelea pale sana. Sasa ile mimafuta ile haitaki kuwa imeganda ndio ingie. Yaani inatakiwa ikiwa inawakawaka moshi ndio ifanye nini? Ingie. Kwa ndio maana watu wanaomba na pilipili. Kwa nini unaweka pilipili? Ili kiwe cha moto, cha moto. Peleke peleke. Jasho linakutoka. Kimeenda. Unajisikia kinaenda. Si ni sawa? Sasa maana yake vuguvugu haieleweki kama ni moto au baridi. Kama kuna onyo ambalo Mungu amelitoa, ama Yesu akati anamfunulia Yohana kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, anawaambia hili kanisa la Laodicea kwamba nyinyi hamueleweki, nyinyi hamueleweki, ni bora muwe baridi au muwe moto. Kuna state mbili tu ambazo Mungu anazitaka, ama uwe baridi ujulikane kabisa hili ni barafu, au uwe moto ujulikane wewe ni nini? Ni moto, lakini usiwe vuguvugu. Kwa lugha nyepesi, dhambi inayomtia Mungu kichefuchefu, dhambi inayomtia Mungu nini? Kichefuchefu ni dhambi ya uvuguvugu. Kwa nini uvuguvugu? Ni pale ambapo unakuwa umepoteza utambulisho wako, haueleweki, unaenda kushoto au unaenda kulia, wewe ni vuguvugu. Sasa Mungu anasema atakutapika utoke kwenye kinywa chake. Why? Hauna mvuto. Yaani mtu tunataka soda ya vuguvugu, nani anaweza kunywa? Nani anaweza kunywa soda ya vuguvugu? Nani? Hakuna. Tunataka soda ya nini? Ya baridi. Ukisikia bwana una soda ya baridi, unasema hauna za baridi? Basi bwana, ngoja nitafute ya baridi. Kwa nini ya baridi? Na ndio maana tukija wakati wa chai hatusemi una chai iliyopoa, tunasema chai ya moto unayo. Hatutaki chai ya vuguvugu. Kama sisi hatutaki vya baridi, hatutaki vya vuguvugu, ndivyo ilivyo Mungu naye hapendi vuguvugu. Sasa tukirudi kwenye Biblia, naomba tuangalie mstari kwa mstari alafu tuelewe. Kuna kitu Mungu anataka kutufundisha. Mmeelewa huo utambulisho, watu wa Mungu? Mmeelewa hiyo introduction? Semeni amina kama mmeelewa. Okay. Sasa sikiliza, anasema mstari wa 15, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Sikiliza, nayajua matendo yako, hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kwako kama ungelikuwa baridi au. Yesu anamwambia Laodicea, anawaandikia kanisa, nayajua matendo yako. Maana yake kwa lugha nyepesi, kitu gani kinatuonesha kwamba wewe u moto au ni baridi? Ni aina ya matendo yako. Si ni Biblia? Hapa hatuzungumzii mtu anasema nayajua matendo, sio nakujua wewe, nayajua matendo yako. Oh my good Lord. Anasema hivi, nayajua matendo yako, wewe sio baridi wala wewe sio moto. Ni heri ungekuwa wa baridi au wa moto. Nayajua matendo yako. Maana yake matendo yako yanaonesha who you are, wewe ni nani. Tafsiri ya wewe ni nani tutaiona kwenye matendo unayoyafanya. Ndiyo mstari. Na matendo unayoyafanya yanaweza Kutuambia kwamba wewe ni moto au wewe ni nini? Ni baridi. Tabia unazozifanya zinaweza zikatuambia wewe ni moto au wewe ni nini? Ni baridi. Yaani hatuna haja ya kumuita mtu muhuni, kwa sababu tutaona matendo yake, tutasema huyu ni muhuni. Kwa lugha nyepesi, matendo yako yanaleta tafsiri ya vile ulivyo. Nyuma yako unasindikizwa na kitu unachokifanya. Yaani what you do is what determines the real you. Jamani, haleluya, haleluya. Anasema nayajua matendo yako. Ameacha habari ya kukujua wewe, sasa anazungumza na kazi. Neno la Kiingereza lililosema I know your works, ninajua kazi zako. Yaani zile kazi unazozifanya zinaweza zikaleta tafsiri ya wewe ulivyo. Yaani hatuna sababu ya kujua kwamba wewe ni mvivu. Hakuna sababu ya kutafuta evidence za kuonyesha wewe ni mvivu. Tutaangalia vile unavyofanya kazi zako, tutajua huyu ni mvivu. Hatuna haja ya kuambiwa jamaa anajituma. Tutaangalia kazi yako, tutajua huyu jamaa anafanya nini, anajituma. Haleluya, haleluya. Tutajua kwa sababu ya matendo. Yesu akawaambia wanafunzi wake siku moja, wakasema wengine watakuja watawaambia Yesu yuko hapa, wengine watasema Yesu yuko kule. Yesu akawaambia hivi, jamani, hakuna mti mzuri unaotoa matunda mabaya, hakuna mti mbaya unaotoa matunda mazuri. Sasa mtawatambua kwa matunda yao. Matunda ni product ya kile kilichoko ndani. Matunda ni matokeo ya kile kilichopandwa ndani. Maana yake ni nini? Matunda ni kazi itakayoonekana baada ya kile kilichoko ndani kuanza kutokeza kwa nje. Kazi yako itatuambia kwamba wewe ni mtu wa namna gani, si kitu kingine. Oh, kanisa la Bwana, kazi yako itatuambia wewe ni mtu wa namna gani, ni wa baridi au ni wa moto. Kazi yako itatuambia. Neno la Mungu linasema, najua matendo yako, najua unachokifanya Jumatatu, najua unachokifanya Jumanne, najua unachokifanya Jumatano, najua unachokifanya Alhamisi, najua unachokifanya asubuhi, mchana na jioni. Kile ninachokijua hakikuoneshi kwamba wewe ni wa moto au ni wa baridi, kwa sababu uko katikati. Haueleweki kwamba wewe ni wa Mungu au wewe ni wa shetani. Haueleweki kwamba wewe unampenda Mungu au unaipenda dunia. Mungu amesema ukitaka kuwa adui yake ipende dunia, lakini haionyeshi wakati unaanza Jumatatu mpaka Jumamosi, haionyeshi unampenda Mungu au unampenda shetani, kwa sababu uko katikati. Vya Mungu unapata na vya shetani na vyenyewe unavipata. Biblia inasema ni heri ungelikuwa baridi au ukawa moto. Sio 50-50, 50-50. Ngoja nikwambie, kwenye ufalme wa Mungu kazi ya mtu ndiyo inayompa identity. Kazi ya mtu ndiyo inayompa kibali. Nirudie tena, kwenye ufalme wa Mungu kazi ya mtu ndio inayompa kibali. Iko neema inayoachiliwa kwenye maisha ya mtu ili imsaidie afanye kazi ambayo Mungu amempatia. Ngoja nikwambie, Mungu akikupa neema fulani kwenye maisha yako halafu usiitendee kazi. Na ndio maana imani yetu sisi sio ya maneno, ni imani ya nini? Ya matendo. Pasipo matendo imani yako inafanya nini? Inakufa. Sasa kuna watu wanaitumia neema vibaya, wanasema tumeneemeka, tumepata neema, tumepata neema, lakini haoneshi action ya neema aliyoipata. Ufalme wa Mungu, kazi ndiyo jambo la kwanza.
Kazi ndio itafungulia milango ya neema ambayo ulikuwa unaitafuta. Ni bora ungekuwa moto au baridi. Mungu hatuelewi saizi. Tupoje tupoje, hatueleweki. Sasa angalia. Hem, tuangalie mstari vizuri. Nataka uelewe concept. Concept ya kwanza ni matendo. Matendo yana maana. Mstari wa 18 anasema, mstari wa 16 anasema, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Ngoja niseme, sifa mojawapo ya mtu ambaye ni vuguvugu. Sifa mojawapo ya mtu ambaye ni vuguvugu, namba moja, ameridhika. Mtu ambaye ni vuguvugu amefanya nini? Ameridhika. Iwe ni kwenye huduma, amefanya nini? Ameridhika. Haleluya. Iwe ni kwenye biashara, amefanya nini? Ameridhika. Chochote anachokifanya amefanya nini? Ameridhika. Ukiona umefika wakati umeridhika, ukiona kila unachofanya, ndio anachosema hapa. Hawa jamaa, huu mtaa wao waliokuwa kwenye mji waliokuwa wanaishi hao wa Laodicea, hawa jamaa walikuwa ni matajiri. Hawa jamaa walikuwa wanatengeneza kamba hizi, wool, sawa, lakini walikuwa na fedha. Yani kwa swala la fedha sio kitu cha kawaida. Alafu pia ndio walikuwa na hospitali ya kutibu vipofu, yani vipofu, unanielewa, wale wasioona kabisa, hawa physically, wataalamu walikuwa wanapatikana huku. Lakini sasa cha kushangaza, Yesu anawaambia mnaridhika, mmejifanya mmeridhika, mmejifanya nyinyi ni matajiri, mmejifanya nyinyi mnavyo, mmejifanya nyinyi hamuhitaji tena msaada, mmeridhika, lakini kumbe hamna lolote. Nyinyi ni wajinga, nyinyi ni wapofu, nyinyi ni masikini, na nyinyi mnafikiri mnavaa nguo vizuri za heshima, kumbe Mungu anapokuangalia anaona kama uko uchi. Kwa sababu walikuwa wanatengeneza wool, sawa? Pamba walizokuwa wanavaa sio za nchi, walikuwa wanavalia kweli kweli, lakini Mungu akiwaangalia wameridhika, wako uchi. Ukitaka uondoke empty katika dunia hii, uondoke tupu katika dunia hii, ridhika. Wangapi wameridhika? Umeridhika. Wangapi wanaridhika? Kuna watu wanaridhika. Huyu mtu alikuwa mhubiri kama mimi. Akaja akatoa sermon siku moja. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wakapiga makofi. Amen, tunabarikiwa. Amen. Shangilia, shangilia. Amen. Ujumbe ni wa nguvu. Akaridhika. Akaacha kumtafuta tena Mungu. Akaacha kufanya mambo ya Mungu, akaacha kufunga, akaacha kuomba, akaacha kusoma neno, akaacha kutafuta uso wa Mungu. Muda wote yeye anakula Jumatatu mpaka Jumatatu asubuhi tena. Huyu mtu baadaye atabaki kama alivyo. Mungu atamuona kama maskini. Kwa nini? Kwa sababu aliridhika. Ukitaka kuonekana kuwa ni maskini katika dunia hii, ridhika. Kuna watu wamefikia hatua wanasema liwalo na liwe. Hawa wameridhika na hali walionayo. Ndio maana hata ukienda ukawaambia jamani maendeleo yanatokea, watakwambia maendeleo yanatokea wapi? Hakuna maendeleo wala cha nini. Kwa nini? Kwa sababu wameridhika. Mtu vuguvugu anaridhika na maisha alionayo.
Mtu vuguvugu anaridhika na 10,000 anayoipata kwa siku. Mtu vuguvugu anaridhika na 2,000 aliyoipata, kwa sababu dunia inatufundisha kwamba aliwalo na liwe, sikatalii, ni bora kuridhika na hicho kidogo ulicho nacho. Lakini watu ambao Mungu anawataka katika ufalme wa Mungu ni wale wasioridhika, wale wanaotaka kwenda hatua nyingine, wale wanaotaka kuchukua hatua nyingine. Siku zote mtu ambaye ameridhika hana sababu ya kujitafuta yeye ni nani. Na ndio maana kuna watu wanakufa na vipawa vyao kwa sababu waliridhika na hali walizokuwa nazo. Kuna watu wanakufa na huduma walizonazo kwa sababu waliridhika vile walivyo. Ndio yule mwandishi Monroe anasema ukifika kule makaburini kule ndio utagundua magorofa ambayo hayajajengwa, ndio utagundua kumbe kuna matreni bado hayajanunuliwa. Yaani wenye mali wameshazikwa, wale waliokuwa wamepewa mawazo na Mungu waliridhika, hawakutaka tena kuchukua hatua nyingine. Watu wako kanisani wanasema inatosha, Bwana wewe tu ndio unatosha. Hapana, mtu mwenye akili timamu anasema Yesu nakuhitaji sasa hivi, nakuhitaji kesho asubuhi, nakuhitaji kesho jioni, sijatosheka, njoo zaidi, nijaze tena, furika tena, miminika asubuhi, nijaze mchana, nijaze mpaka utiririke. Maana anasema kutoka kwa watakatifu wa Bwana ndani yao itatoka chemchemi ya uzima. Lazima utiririke, lazima utoke, lazima watu waguswe na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hakuna sababu ya kuridhika na hapo ulipo. Sasa tulipoenda kanisani tunaombewa, nimepona kichwa. Umeridhika. Ulifikiria Mungu kazi yake ni kukuponya kichwa? Au ulifikiria Mungu kazi yake ni kukupa gari? Au ulifikiria Mungu kazi yake ni kukupa jumba kubwa? Au ulifikiria Mungu kazi yake tu ni kukupa mume? There is more. Iko zaidi. Ambao wanamtaka Mungu wanamtaka zaidi. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, sio chache, sio mbili, zote, nguvu zake zote, mpaka pale utakapofikia wakati wa kudhihirisha ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Saa ile utakapotembea mapepo yatasema kwa heri. Saa ile utakapotembea vipofu wataona. Saa ile utakapotembea kama kina Petro ambapo vivuli vyao viliponya wagonjwa. You need more. Unahitaji zaidi ya ulivyo sasa. Mtu vuguvugu anaridhika na hali yake, anaridhika. Naenda kanisani Jumapili, Bwana akae nanyi, akae na wewe baba mpaka Jumapili ijayo. Amemaliza. Jumatatu hamtaki Mungu, Jumanne hamtaki Mungu, Jumatano hana mpango na Mungu. Anatenzi kitabu cha Mwimbieni Bwana, cha tenzi za rohoni, sijui tumsifu Yesu Kristo, vyote anavyo, lakini havitumii kwa sababu hamuhitaji Mungu. Tunaishi kwenye kizazi cha vuguvugu. Yesu anaambia kanisa la Laodicea, nitawatapika mtoke kwenye kinywa changu. Ni bora mngechagua kumpenda shetani, ni bora mngechagua kuipenda dunia, ni bora mngechagua kubaki na uhuni mlionao, ni bora mngechagua kubaki walevi, lakini kuliko kujifanya ni walokole, kuliko kujifanya mnampenda Mungu, kuliko kujifanya nyinyi ni watu wa ibada, lakini mioyo yenu iko mbali. Yesu akasema watu hawa wananiamini kwa midomo tu, watu hawa wananikubali kwa midomo ya maneno ya midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao hainiwazi Jumatatu, mioyo yao hainiwazi Jumanne, mioyo yao hainiwazi Jumatano, mioyo yao iko mbali. Na hata wakija Jumapili wanataka kuondoka haraka, hata wakija Jumapili wanatamani waondoke, kwa sababu ni wavuguvugu. Hawaoni moto wa Mungu ndani ya maisha yao, hawaoni kama Mungu anafanya kitu kwenye maisha yao.
Nataka nikwambie, wako watu waliochanganya habari, wako watu waliochanganya mambo, wako watu waliochanganya habari, wakachukua mafundisho ya Mungu yaliyo matamu wakayatia na uchafu, na ndiyo maana hujisikii tena kuomba, ndio maana hujisikii tena kusoma neno la Mungu, ndio maana huwezi kujisikia tena kumpenda Mungu, kwa sababu kuna kichefuchefu kimeingia. Umepewa uchafu, umepewa mafundisho mabaya, umepewa misimamo mibovu, na unachokiona sasa huoni kama Biblia ndio suluhisho la maisha yako. Unaona mchungaji ndio suluhisho. Mchungaji yeyote anayesimama katikati ya Mungu ni kichefuchefu, kwa jina la Yesu atoke. Nabii yeyote anayesimama katikati ya Mungu ni kichefuchefu, na ndio maana uko tayari kugaragara chini, uko tayari kugaragara chini kumwangalia mchungaji, umheshimu mchungaji wako, uko tayari kulamba miguu ya mchungaji wako, lakini hauko tayari kufunga, kuabudu, kugaragara mbele za Mungu ukamwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Huo ni ugonjwa, ni kichefuchefu kimeingia kwenye maisha yako. Watu waseme amen. Sema tena kwa nguvu, amen. Ndio, ndio. Anasema atakutapika. Mwangalie mwenzako, mwambie ukizingua unatapikwa. Mwambie mchungaji kasema ukizingua tu unatapikwa. Haleluya. Woo. Unaweza ukaona jinsi Mungu alivyokuwa amekasirika juu ya kanisa hili. Anasema nayajua matendo yako, na matendo yako hayo unayo sasa hayaeleweki kama ni ya nuru au ni ya giza, yamejichanganya. Kuna muda unajisikia kuimba mapambio, kuna muda unajisikia kuimba bongo flavor. Yaani wewe umechanganyikiwa. Kuna muda mapambio yakija, haleluya hosana, haleluya. Baada ya muda mfupi tena ninao, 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 ninao. Wewe una matatizo, unaleta remix ambayo Mungu hajakupa, unatia kichefuchefu. Na ndio maana sasa tunapokuja tukasema watu wa Mungu tumwabudu Mungu katika roho na kweli, wewe huioni hiyo kweli wala huoni hiyo roho, kwa sababu umechanganyikana. Wewe ni vuguvugu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Tukawe moto, tukawe moto. Nasema tukawe moto, tukawe moto kwenye maisha yetu, tukawe moto kwenye ofisi zetu, tukawe moto kwenye biashara, tukawe moto kwenye ndoa, tukawe moto popote tunakopita, tukawe ni moto, ili takataka zinapokuja, zinapotusogelea zikateketee, uchafu usitusogelee, maana tutakuwa ni moto, tutakuwa ni moto unaokula. Haleluya, haleluya, sema amen. Come on, sema amen. Amen. Sasa vitu vinne vya kukufanya uwe moto, vitu vinne vitakavyokufanya uwe moto na usiwe vuguvugu. Cha kwanza, neno la Mungu. Ukiona wewe na Biblia ni bibi na babu, yaani mko Biblia inaenda kulia, wewe unaenda kushoto, wewe ni vuguvugu, na muda si mrefu unakaribia kutapikwa. Ukiona kwa siku tu unaipa Biblia dakika 15, lakini unaweza ukaipa simu yako masaa 7. Wewe unakaribia kutapikwa. Unaweza ukaangalia movie masaa yote, lakini Biblia ukaipa dakika 10. Wewe ni vuguvugu.
Hata ukienda kanisani ukawekewa mikono na miguu hautachomoka, kwa sababu wewe ni vuguvugu, unafaa kutapikwa, kwa sababu mafuta sahihi ya kile kinachofanya uwe moto hauna. Neno la Mungu ni mafuta sahihi. Namba 2, kuomba. Kuomba sio tu kuomba Baba Mungu niko mbele yako ndio natoka katika jina la Yesu amen. Kuomba yani namaanisha praying, kuomba. Alafu usiishie kuomba na kufunga. Funga za muhimu. Useme tu unajua Mungu wetu anasikia. Kwa nini nijichoshe? Kwa nini nijichoshe? Ujichoshi, funga. Uombe. Kwa sababu una neno la Mungu, utafunga sahihi na utaomba sahihi. Ukiona wewe na maombi ni mtu na binamu yake, basi nikwambie tu hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni vuguvugu. Ndio saa ile unajaribu kufumba macho uweze kuomba, unashangaa mifundofundo, unashangaa ni kama mipanzi inapita mbele yako, unashangaa ni kama kabibi kako kale kanapita, au unashangaa ni kibabu kimepita, ama ni kibwengo kinakatisha mbele yako pia. Kwa sababu ukifumba tu macho unaanza kuona matatizo. Wewe bado ni vuguvugu. Namba 3, ili uondokane na uvuguvugu, tumika nyumbani mwa Bwana. Tumika nyumbani mwa Bwana. Mtumikie Bwana kwa mali zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Tumika nyumbani mwa Bwana. Sio tunakuja, yani usiwe afisa upelelezi kanisani. Nani kafanya vile? Nani kafanya? Njoo ufanye mwenyewe. Usiwe afisa upelelezi. Fanya kazi ya Mungu. Anasema I know your works, najua matendo yako. Aina ya matendo unayoyafanya yatamwambia Mungu kwamba uko moto au uko baridi. Namba 4, watumikie wengine. Watumikie watu. Serve people. Toka kawaambie wengine habari za Yesu Kristo. Toka waambie wengine juu ya matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwenye maisha yako. Utakuwa salama. Moto utaendelea kuwaka. Ushai kufika sehemu ile, yani nikisoma Biblia yani najisikia kizunguzungu. Huo ni uvuguvugu. Mwambie Mungu, kuanzia leo nataka kuwa hot. Hallelujah. Hallelujah. Kama umebarikiwa sema amen. Sema tena amen.